Siku ya leo ni siku ya wamama.
Today is the day of the mothers.
Amen.
Amen.
Tuko na Mama Cathy,
We have Mama Cathy,
atatupatia neno la Mungu.
who will give us the word of God.
Tutasimama sisi wote na kushangilia neno la Mungu wakati Mama Cathy yeye anakuja kumbele.
We will stand up and rejoice for the word of God as Mama Cathy comes forward.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana gisi tunafika asubuhi ya leo hapa tuko wazima.
We thank God for being here alive,
Kwani haiko par hasard, iko grâce ya Mungu.
because it's just the grace of God.
Na tunashukuru watumishi ya Mungu kutupatia confiance,
And we thank the servants of God for giving us courage
kutupatia hii platform juu tuweze kupartager parole yenye Mungu anatia ndani yetu.
to give us the platform to come and do the word of God.
Tunashukuru pia presence yenu hapa ndani ya kanisa asubuhi ya leo.
We thank you for your presence here in church today.
Mungu awabariki nyie wote.
May God bless you all.
Amen.
Amen.
Tutaenda kusoma 1 Corinthiens 13:11.
We're going to read 1 Corinthians 13, verse 11.
Kama tunaweza soma tu muanglais juu ya kusovea wakati.
I will read in English to just save time.
If kila mtu anaweza fuata mu Biblia yake ndani ya lugha anazoea.
And everyone can follow in the Bible in the language that they're used to.
1 Corinthiens 13:11.
1 Corinthians 13, verse 11.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
We read in Jesus' name. Yes, when I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. Amen.
Amen. Hii verse iko very easy and clear kwa kila mtu kuicomprendre.
This verse is very easy and clear for anyone to understand.
Sie bote gisi tuko nenda na apprendre Biblia.
The same way we are all going and understanding the Bible,
Gisi tuko nasoma hapo unaona kama inasema vitu niko simple na iko wazi.
as we are reading, we understand that it's something that is simple and very open.
Inasema gisi wakati mtu alikuwa mtoto alikuwa anaongea kama mtoto,
It said the time when someone was a child, they were talking as a child.
anawaza kama mtoto
They thought like a child.
na anajikomporte kama mtoto.
And they carry themselves as a child.
Hii haisemi juu ya utoto ya age.
And it's not talking about a child in age,
Hapa unasema juu ya vitu yenye iko vitu ya kiroho, vitu yenye iko spiritual.
but it's speaking about spiritual things.
Ndani ya kanisa pia iko la même chose ina apply kushie wote hapa.
In the church, it applies to all of us.
Kama uko ndani ya Yesu hawezi bakia gisi ulifikaka miaka na miaka na miaka mpaka utaendelea tu kubakia. Inaomba wakati mmoja ufike ku niveau hauko tena mtoto ndani ya Yesu, ushakuwa mkubwa adulte ndani ya Yesu. Sorry. Kama uko ndani ya Yesu,
If you're in Christ,
wakati unakuya ni kawaida ukuwe mtoto
when you came, yeah, it's normal to just be a child in Christ, in the things of God,
ndani ya Yesu, mu maneno ya Mungu, ku connaissance ya parole, kufuatana na venye unajua ndani ya maneno ya Mungu.
and according to the Word, and according to what you understand with the Word of God.
Lakini kisha mwaka mmoja, mbili, tatu,
But after 1, 2, 3 years,
miaka gisi kunapita, inaomba unaendelea unakomala.
as the years are going, you have to continue and grow.
Hawezi kuwa na knowledge yenyewe mtu wa mwaka mmoja uko naye na ushafaa miaka 10.
You can't have the knowledge that a person that just came has and you've been here for 2 years.
Hawezi kujua verse mbili ya Biblia tu na
You will not just know 2 verses of the Bible the same way
sawa sawa na mtu ndiye anapokea Yesu mwaka jana.
as the person that just received Christ last year.
Amen.
Njoo. Sasa kitu ndio tutaenda kuangalia ndani ya Biblia, mimi nafikiri
What we're going to look at today, in my thoughts,
kukomala ndani ya Kikristo iko kitu niko iko sawa, iko order Mungu analeta, iko ordre anapana.
to grow in Christ, it's an order that God has given.
Inaomba kukomala, hauruhusiwi ukuwe Mkristo ubakie tu gisi ulianzaga na ndio gisi uko tu.
You are not allowed to be a Christian and just be the same way you were when you came.
Lakini yote na dépendre na kila mtu na decision yako gisi unakamata.
But all it just depends on everyone and the decisions they make.
Paske tuko hapa si wote tunasikia parole moja biko natuhubiri, wa pasteur wanahubiri.
Because we're here, we listen to the same word the pastor preached.
Mais decision utakamata kutoka ile parole sio unaenda kunyumba ni yako hapo peke.
But the decision that you take from that word that we were preached on, the decision is upon you.
Habiko na ubiri huyu parole mwana mwingine ingine, hapana.
They're not saying one verse to one person and the other to the other person.
Parole kwa toka moya juu ya shie bote hapa.
The word comes once for all of us here,
Including na shie wetu tuko nasimama hapa tuko na visema.
including us that are standing here and preaching about it.
Inatuconcerne.
It concerns us.
Mais yenye iko essentiel iko sa unasikia ile parole nyuma ya pale unafanya nini? Njoo yenye iko ya lazima.
What the important thing is, when you listen to that word, after that, what do you do?
Juu kunakuta watu wanapokea parole, kuko mwana ipokea na
Because you find people that receive the word, there's one that receives it.
kuko mwana ipokea kisha anaizarau.
One receives it and they just don't care about it.
Kuko mwenye anaipokea hayo kisha anadute nayo.
And there's another one that receives it and then they doubt with it.
Kuko mwenye hapendi hata kuipokea, anasikia tu na anafaa nguvu ipite isiingie hata.
And there's someone that who doesn't even want to receive it. They hear it, but they're just doing everything they can to make sure it goes.
Iko sawa jinsi utakamata mbegu na mwanga kwa udongo kwa kuipanda.
It's like how you take a seed, you put it in the ground to plant it.
Kuko ne itaanguka fazi ya bulongo yenye iko fertile na inakomala mzuri.
Then there's some that will fall on the ground that there's fertilizer and will grow good.
Kuko ne itaanguka yule ya majiwe itakauke na kufa.
And there'll be others that will go on the rock and they will dry and die.
Kuko ne itaanguka fazi ya miba itaanza komala kisha inakufa.
And there is others that will go
Miba sawa.
on spikes, and it will grow, but it will get ruined
Juu itakuwa suffocated na ile miba.
because you'll be suffocating from that spike.
Même chose na shie.
The same thing with us.
Parole gisi naipokea, decision utakamata ndio itakuwa lazima sana.
The word that you receive, the decision that you take, that is the important one.
Sinaomba kufanya angalisho sana hii masiku za mwisho.
I wanted to really look at it these days, in the last days.
Ifo kufanya angalisho sana.
You have to be careful.
Tuishakuwa na zoezi ya kwenda online, unasikia mahubiri, unasikia hii,
We're used to going online and listening to different preachings.
unasikia pastor wako kila siku.
You listen to your pastor every day.
Inakuwa tu kama zoezi, ni kawaida.
It becomes something that is just normal.
Unasikia sasa, oh, ilikuwa good, ilikuwa good, that's enough.
You heard and you're like, oh, it was good, and then you leave it there.
Oh, ule preacher iko so good, alipreach mzuri, antuka mambo alisema mimi na comprendre, mimi na inani concerne.
Oh, that preacher, he preached really well. The words they said, they really touched me and it concerns me.
Après pale ça passe, hakuna vile unafanya.
And then after that, it just passes by. There's nothing that you do with it.
Inaomba kujua kila parole ulisikiaka na ilikugusa ukaineglige,
And it means that every word that you heard and you neglected
iko jugement kwako.
is a judgment to you.
Paske ule mtumishi mbele apite ahubiri aliomba Mungu unipatie parole itagusa mtu na itabadilisha maisha yake.
Because before the preacher came here and preached, they prayed to God. They said, Lord, give me a word that will touch people and will change people.
Na itamubadilisha. Kisha uona pate ile parole unaisikia mais hauchange.
And you receive that word, but you don't change.
Haujali hata kutafuta kufanya effort uchange.
You don't care. You don't even try to put an effort to change.
Ile parole ulisikia itageuka jugement juu yako.
That word that you listen to, it will turn and become a judgment to you.
Kwani ulisikia
Because you listened
ukazarau.
and you didn't care about it.
Sasa tutafanya nini juu tuweze kukomala kiroho?
So what can we do in order to grow spiritually?
Hatutasahau kama tuko naishi sasa kwa wakati nyeko mbaya sana, dunia inaharibika sana.
We will not forget that we're living in the last days. The world is really damaged.
Si wenyewe tulikomala Afrika kwa wakati yetu, wakati tulikuwa wajene kwa 1990 mambo ilikuwa okay.
Us who grew up in Africa a long time ago, we saw things were different. They were okay.
Lakini jeunesse yetu niko nakomala leo kwa hii wakati ya leo biko mshida mingi sana.
But our youth that are growing these days, they're in big trouble.
Tentation ziko mingi sana.
There's many temptations.
Habiko ndani ya facilité ya kuweza kusema no kwa mambo nini wazunguruka sana.
They're not really in a place where they can say no to the things that are surrounding them.
Basi âge yangu tulikomala, hatukuona vitu mingi ambayo yenyewe tuko naona leo.
In my age, when I grew up, I did not see many things that I see these days.
Leo shetani iko exposé wazi, hakuna tena kufichika, mambo ya mbaya yote iko wazi.
Today, Satan is very exposed. There's nothing that he's hiding. He's doing things in open.
Watoto wadogo wangali wadogo waisha kuwa déjà exposé kwa mambo ya mbaya ya aina zote.
Young kids, they're young and they're already exposed to bad things of many kinds.
Haiko facile kwabo kubakia ndani ya njia ya sawa.
It's not easy for them to stay in the right way.
Kama mzazi, kuna wakati unasikia, oh, mtoto hapendi kusikia, hapendi kubadilika, saa moja.
As a parent, you feel like, oh, my child doesn't listen, my child doesn't want to change.
Lakini saa moja si wazazi, angalia wakati wewe ulikomala.
But us as parents, we just look, the time that we were growing up,
Eske kulikuwa mabaya kama leo?
were there really bad things like there is today?
Tulikomala, tulikuwa protégé na société.
We grew up, we were protected with the society.
Society litu protect. Kone tulikomala, society litu protect from evil.
And where we grew up, the society protected us from evil.
But hii wakati ya sasa batoto wetu biko nakomala kwenye society ndio ina present all the evil like on the plate.
But nowadays, our children are growing up and the society is presenting them all the evil in the plate.
Like njo life sasa utaishi kamata.
And it's saying that is the life that you live, take it.
Iko très facile watoto wetu wapotee njia.
It's very easy for our children to get lost.
Ndio maana ifo tukumbuke kama wakati tukikuwa ndani ya Yesu sasa ifo tucomprendre que watoto wetu biko mu danger sana.
That's why we have to remember that when we're in Christ, we need to understand that we're really in danger.
Sasa kama unapenda kukomala ndani ya Yesu, inaomba kwanza kufanya nini?
If you want to grow in Christ, what does it need for you to do?
Kitu ya kwanza mimi nafikiri sie kama Wakristo ndani ya imani yetu tupokee kwanza Yesu.
The first thing that I think about as Christian, the first thing that we have to do is just receive Christ first.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu hawezi kumwambia mtu akomale ndani ya Yesu na hayazaliwa kwa kwanza mu Yesu.
Because you can't tell someone to grow in Christ before they're born again in Christ.
Hawezi kumwambia mtu aanze kufanya mambo leo ya kukomala ndani ya Injili na hayuo kule Yesu mwako namwambia.
You can't tell someone to do things that are grown spiritually when they don't know anything about Christ.
Inaomba apokee kwanza Yesu kitu ya kwanza maisha yake.
They have to receive Christ first in their life.
Pale ndio kwenye watumishi wa Mungu kazi sasa inakuwa nguvu ifo kubaformer bale watu juu wakomale.
There, that's when the job gets even harder for the servants, because they have to form those people so they can grow.
Juu kama hamba train, hambafundishe hawezi kukomala.
Because if you don't train them and teach them, they will never grow.
Batabakia hata 10 ndani ya Kristo habayue right and wrong.
They stay even 10 years in Christ and they don't know from their right and wrong.
Habayue nini zambi nini haiko zambi.
They don't know what is sin and what is not sin.
Pale ndio kwenye kazi ya watumishi na kwa responsibility yao bakomalishe wale wenyewe wanazaliwa sasa ndani ya Yesu.
That's where the responsibility for the servants comes in, because they have to grow and teach those that are in Christ.
Na hawezi kukufundisha kama haujiprésenter mbele ya watumishi kusikia mafundisho.
And they can't teach you if you do not present yourself in front of the servants.
Kweli ukipokea Yesu vono unakuwa available juu upate formation.
It's true, when you receive Christ, you make yourself available to receive the information.
Pale ndio utaapprendre Bible.
Then you understand the Bible.
Juu wataanza kufundisha kila siku na pia na cahier yako na bic unaanza kuandika maversets.
Because they start teaching every day, you come with your book and your pen, and you start writing the teachings.
Bien sûr hapa hatuna wakati mingi ya kufanya maenseignement kila siku tukie kanisa.
And here we don't have time to do that every time we come to church.
Lakini une fois unatakiwa kanisa kama ni dimanche unakuwa na cahier na bic.
But once, maybe when you come to church, you come with your book and your pen.
Unakuwa naandika vitu viko unafundisha de manière que utaisoma nyuma.
You start writing the things that they're teaching so that you can go back and read.
Unaweza isoma nyuma ukumbuke tena balifundisha nini.
You can read it later to remember what was being taught.
Na utaanza kukumbuka maversets juu uliziandika.
And you start remembering the verses because you wrote them down.
Na hivi ndio mtu anaenda na hiyo Biblia pole pole.
Like that, that's how someone will start learning or knowing the Bible slowly.
Juu sasa wanasema tuingie ku Matthieu.
Because when they say, let's go to Matthew,
Unajua kama Matthieu iko wapi?
you will know where Matthew is.
Bakisema uende kwa Apocalypse,
If they say, let's go to Revelation, you will know where Revelation is.
utajua Apocalypse iko wapi. Bakasema Esther, hautakuwa distrait, hautasema hivi ukasema Sister Esther pale, lakini ni mu Bible.
If they say Esther, you will not be distracted. You will not think that they're talking about Sister Esther there, but you will know that it's in the Bible because you do read it.
Juu unaisomaka. Juu unakiako nekala Na andiko unafuata enseignement sawa mu masomo.
Because you sit, you come, you sit, you listen, and you learn like in school.
Haleluya.
Amen.
Niko na constate kama hapa mu niveau ya Australia tuko wa Kristo ndani ya kanisa, mais
I know that here in Australia we are Christian in the church,
connaissance ya parole tuko nenda tunashuka pole pole.
but our level of the word is going down and down and down.
Na kidogo litokaka nayo Afrika iko nende napotea tu pole pole.
And the little bit that you came from Africa with is going away slowly, slowly.
Watu kunakia mkanisa sasa wanakia ku social club.
People are coming to church as if they're going to social club to just meet each other and to make friends.
Just to meet and kupata ba friends, ba connaissance, like yeah, friends, yeah.
Friends.
Mais habakuye na idea kusema kiko anaenda akomalishe vie spirituelle yake.
But they don't really keep in mind that they're going there to grow spiritually.
Batu babiko nakia mkanisa na idée que anapenda atoke ku level 1 afike ku 2, 3.
People are not coming in church with the mindset that they want to come from level 1 and go higher.
Biko wanakuya tu juu fulani anakuya na mimi naenda.
They're just coming because, oh, someone is coming, me too, I'm going.
Inakuwa tu sawa fashion ma twende ku church, yeah, twende ku church.
It's like a fashion show. Let's go to church, yeah, let's go.
Ah, ile kanisa wanatwanga musique très bien, anaenda.
That church, they play music really well. They go there.
Mwele kanisa kuko des jolies filles, des beaux garçons, mimi naenda hapa.
In there, there's a beautiful girl there, there's a handsome man. Let's go.
Okay, kanaenda.
And they go.
Kisha siku ya mwisho utashituka kumoto tout droit.
And in the last day, you really wake up in fire, straight.
Siku ya mwisho utashituka ulifanya diza mkanisa, kuna benye ulikuwa na apprendre.
On the last day, you will really be surprised that you were in church for 10 years and there's nothing that you did.
Haukuadirika, haujue Bible, haucomprendre hata message ya Bible iko nini.
You did not change. You don't know the Bible. You don't even understand the message of the Bible, like what it is.
Unakuyaka kufanya nini mkanisa?
What do you come to do in church?
Haleluya.
Amen.
Hizi ni masiku za mwisho, haiko wakati ya kupitisha wakati ya watu
These last days is not the days where you should be wasting people's time.
kuwa nawaambia tu Mungu atakubariki, utaolewa,
To just be telling them, oh, God will bless you, you will get married, you will travel, you will find a job.
utavoyager, utapata kazi. Ile vitu mwenye iko chini sana, ifo tunatoka kwa ile niveau.
All those things are very low level. We need to leave that level.
Haleluya.
Amen.
Tutoke ku niveau kusema sema vitu vya mabaraka, mabitu
We need to leave the level of talking about blessings.
baraka anyone anaweza ipata anyone.
Blessings, anyone can receive it.
Unaweza enda fanya vitu ya madawa unapata pesa.
You can go and do some charms and receive money.
Unaweza iba unapata pesa.
You can steal, you get money.
Na unajenga manyumba za kabambi.
You build big houses.
Unaweza fanya illegal jobs, unajenga nyumba.
You can do illegal jobs and build a house.
So blessing haiko ndio fondation ya Kikristo.
Blessings is not a foundation of Christianity.
Blessing isiko ndio kitu nena kuleta mkanisa.
Blessing should not be the thing that brings you in church.
Kwani pesa unaweza zipata na njia zote.
Because money, you can receive it in any way.
Ukwe na kuya hapo na watafuta njia ya kwenda mbinguni.
Come to church that you're coming to look for the way into heaven.
Haleluya.
Amen.
Sino haina maana tukikala hapa tukipitisha bure wakati.
Because it's a waste of time, coming here and wasting time.
Haleluya.
Amen.
Kama mtu anakomala,
If someone grows,
utaona masignes fulani ndani yake.
you will know certain signs within them.
Hawezi kuendelea kuwa Mkristo ushakomala ndani ya maneno ya Mungu na uko tu namna tu kisi unakuwa.
You will not be a Christian that has grown in the Word of God and still be the same.
Kwanza ukishakomala, kama unapenda kukomala ndani ya Yesu,
Because if you want to grow in Christ,
inaomba ukuwe mtu unaitika kwanza kuikala chini kusikiliza bakufundishe.
you have to be the person to accept to sit down and let someone teach you.
Ikala kabisa na masikio yako yote mbili, like, mwili yako mzima, maisha yako mzima unaikala unasema ndaikala tu nifundishiwe.
With your whole body, your mind, your spirit, sit and be where you can say, okay, let me sit down and so someone can teach me.
Tosha maorgueil yako ya masomo ulisomaka kama uko na
Leave your school knowledge that you have.
tosha connaissance yote kama unawaza unakuwa trop intelligent, tosha tia pembeni.
Remove all those things that you think that you're very intelligent, put them aside.
Kama unawaza uko très sage, tia kwanza pembeni. Wise?
If you think you're really wise, put that aside.
Ikala mbele ya Mungu sawa mtoto mdogo
Sit in front of God like a young child and listen and understand.
na usikilize na uapprendre. Kama unapenda kweli ukomale ndani ya maneno ya Mungu,
If you really want to grow in the Word of God,
Ile lefeti kama unaitika kuikala mbele ya Mungu, utakuwa sasa capable ya kusikia sauti ya Mungu.
If you accept to sit within the Word of God, you'll be capable to allow someone to teach you.
Utakuwa capable ya kusikia sauti ya Mungu.
You'll be able to listen to the Word of God.
Utakuwa capable ya kuobey
You will be able to obey the Word of God.
sauti ya Mungu. Basi wanaweza hubiri, me unakuta roho yako nguvu na katala kuobey, unasikia unapitisha.
Because they might preach to you, but you not receive it because in your heart you already have refused to receive it.
Na kama unapenda kweli kukomala, na ukisha komala wataanza ona ndani yako
And if you really want to grow, and when you grow, they'll start seeing
unakuwa na nia ya kutumikia Mungu.
you have that desire to work for God.
Kwa gisi tuko hapa sie wote, kila mtu yuko capable
The way we are here, everyone here is able of working for God.
ya kutumikia Mungu. Kutumikia Mungu kwa njia mingi.
To work for God, there's many ways. The youth are here, they know technology, they can help the church.
Unaweza mtumikia na unaweza saidia kazi ya Mungu iendelee mbele na connaissance yenu ya teknolojia.
You can help the work of God to just move forward with technology.
Muko na ba friends, mnaweza kuongea nabo, ni kutumikia Mungu.
You have friends, you can talk to them, and that is working for God.
Siku ulivumbula kama movie fulani ya mke ilitokea, ulifanya nini?
The day that you found out that a certain movie came out, what did you do?
Kitu ya kwanza unaendaka ni kuita marafiki, movie inachomoka.
The first thing you do, you call your friends, hey, this movie is out.
Twende.
Let's go.
Mnaenda mnaangalia, mna enjoy.
You go, you watch it, and you enjoy.
Unaweza vile kuambia, kuko mahubiri kunapita kesho, antuka please kia twende.
You can tell them, hey, there's a certain preaching coming tomorrow, let's go.
Ile pale nametumikia Mungu.
That is working for God.
Bakufagia kanisa, bakupiga ngoma.
Those that cleanse the church and play drums.
Kila mtu hapo yuko capable ya kufanya kazi moja.
Everyone here is able to do at least one job.
Mbele nilikuwa nawazaka kutumikia Mungu iko tupaka watu fulani fulani fulani.
Before, I used to think that working for God is just for certain people.
Lakini mimi nawaza kila mtu anaweza fanya quelque chose.
But then I think that someone can do something.
Sasa tuko naanza sema kanisa ya ba fulani, tuko na waachia wale kazi.
Because when we start the church, these people's church, we're leaving the work for them.
Na ile kazi haitaendelea.
And that work will not go forward.
Yeah, njoo ile. Na tena kama mtu unaanza komala,
And when someone starts growing,
kama unakomala utakuta unaanza kukua na ile compassion ya bapaïen. Unakuwa na huruma.
if you start growing, you start having compassion.
Unaanza sikia huruma ya bapagani.
You start having compassion for non-believers.
Hautaikala tu kwa unaangalia, siangalia wale bapagani watakufa mbaya wale.
You will not sit there and just say, look at those non-believers, they'll just die like that.
Utawaombea, utawahubiri, utawafata.
You pray for them, you preach to them, and you follow them.
Ile ndio inaonyesha kama unaanza kukomala ndani ya Mungu.
That will show that you really have started growing in Christ.
Na utakuwa pia na roho ya kutafuta kuservir watu wengine, kusaidia watu wengine.
And you have that desire to help others.
Hautakuwa tu mtu wa kupenda kufanya kitu inaita kuprofiter wewe.
And you not be the person that wants to do things that will just profit you.
Utafanya vitu inaita bénéficier vile watu wengine, hapana wewe kwanza.
But you do things that will benefit others before you.
Ukikomala pia ndani ya Mungu unaanza kuwa vile na
When you grow in Christ,
unabakia unakuwa sage voice.
you become wise.
Na unakuwa humble.
And you become humble.
Hautakuwa Mkristo unako mtu kuna kiburi mingi sana, jamais.
And you will not be a Christian in someone with so much pride, never.
Kikristo na kukuwa kiburi vitu mbili haviwezi tembea pamoja.
A Christianity and pride can never be one, because you have not been changed properly.
Maana hauyavunjika bien. Ungali na maproblemu ndani yako.
You still have problems within you.
Ukaona mtu kwa mtumishi wa Mungu lakini kuna kiburi kuongea yake na
If you see someone is a servant of God and then they have so much pride even in the way of talking, no, that's not right.
hayakutana na ule Yesu mwenyewe anasema anatumikia.
They have not met with that Christ that they're saying they have met.
Paske ndani ya Kikristo kitu ya kwanza ni kuservir.
Because within Christ, the first thing is to serve and not to be served.
Hapana kukuwa servi. Njo principe ya Kikristo.
That is the principle of Christianity.
Hauwezi kuwa na kiburi kujifanya chef chef chef.
You cannot be so proud and make yourself a boss, boss, boss and say that you're a servant of God.
Kisha useme kwa mtumishi wa Mungu. Jamais.
Never.
Njoo ile.
That's it.
Kama uko ndani ya maisha ya Kikristo,
If you're in a Christian life, if you grow,
ukikomala, hata maombi yako utaanza ona kama haiko important upitishe wakati wote tu kuombaomba Mungu nipe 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 nipe.
even in your prayer, you will know that it's not important for you to be praying, oh God, give me, give me, give me, give me.
Utakuwa muona pitisha muda yako wa kuwa unashukuru Mungu juu ya wenye alishafanya.
A lot of your times you be thanking God.
Au utakuwa tu sauti Mungu, batoto yangu, bwana yangu, bibi yangu, no.
You not just say, oh God, my children, my husband, my wife.
Bale watu ulikia kudunia wewe peke, ulikia kubapata hapa.
Those And you found them here.
Siku utakufa utaenda peke yako.
The day you die, you go by yourself.
Utaenda samba mbele ya Mungu peke yako.
And you go and answer to God by yourself.
Hautaenda samba nina wana nina bibi nina watoto.
You will not go and speak to God about your wife and husband and your children.
Utakuwa wewe peke.
You'll be by yourself.
Alors, semi ujiconcentre na relation yako wewe na Mungu sana.
Concentrate on your relationship with God.
Ukiombea familia iko wakati kidogo.
If you pray for your family, let it be for a few minutes.
Lakini wakati ya mingi ikuwe juu kuna adore Mungu na venye kufanyia.
But most of the time, let it be to worshiping God for what He has done for you and what He has planned for your life, especially for the eternity.
Na wenye anapanga juu ya maisha yako ya nyuma. Surtout juu ya eternité yenye wanakutayarishia. Amen.
Amen.
Kama unakomala pia ndani ya maneno ya Mungu,
If you preach in the Word of God,
utatoka niveau ya kuwa na ita batu kila wakati niombe, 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 niombe.
you will leave that level of calling people all the time, come pray for me, come pray for me, come pray for me.
Haleluya.
Amen.
Siseme kama kuombeana ni mbaya,
I'm not saying that praying for others is bad,
lakini siwezi kuwa naita pastor kila wakati 2h du matin.
but I will not be calling the pastor every day, 2 a.m.
Pastor, mapepo zinaniandama, uniombee.
Pastor, the spirits are really troubling me, come and pray for me.
Pastor iko lala, iko na yake maisha, iko na yake vita, iko na yake mademo zinamwandamaka.
Pastor is sleeping. He has his own life. He has his own battles. He has his own demons that are fighting against him.
Pastor alipokea Yesu jinsi na wewe ulipokea Yesu.
The pastor received Christ the same way you received Christ.
Inaomba ukomale ufike kulevel mapepo zikuandama,
It means you have to grow and be to a level where the spirits
usipiganishe mwenyewe.
you fight yourself.
Utakia mwambia pastor nyuma, itakuwa rapport.
You come and tell the pastor later. You'll be a report.
Sawa, soldat nenda kuvita,
Like a soldier goes to a battle, you fight a battle, and then after you go to the general and tell the general the report.
unapigana vita, kisha unaenda kwa general, unamwambia general rapport yawe. Vita ilikia nikapigana, mimi napata victoire, victoire ndio yawe.
The war was here, I fought, and I have received victory. This is victory.
Pastor haiko Mungu.
The pastor is not God.
Komala ndani ya maneno ya Mungu.
Grow in the word of God.
Apprendre kuprier wewe peke.
Understand to pray yourself.
Mungu iko na wewe ku presence yako wewe na yeye pale ku chambre yako.
God is in your presence, you and him in the bedroom.
Tisha toa kwa Ancien Testament kwenye liomba upite kwa kunjia ba sacrificateur,
Those we have left those times where you have to go to others for sacrifices
kupita kwa kunjia ba high priest, ni bakuombee njoo Mungu asikie.
of the high priest to pray for you so God can hear you.
Tisha pite wakati.
That time we have passed it.
Kwa sasa ile barrière ilikuwa katikati yetu na Mungu ishavunjwa, rideau iko wazi.
But now, that barrier that was there between us and God is gone. It's open.
Rideau iko wazi.
The curtain is open.
Kwenda tout droit kwa Mungu.
To go straight to God.
Pastor atakusaidia kukuguider tu.
The pastor will help you in just guiding you, to show you the way, and to teach you so you can grow,
Kukuonesha njia, kukufundisha ukomale, kukusoutenir, kukusupport.
to support you.
Iko sasa hivi unaweza ita Mama Rachel, ni una problème fulani.
It's like how I call Mama Rachel, I have a certain problem.
Unaweza kunisupport ku prayer.
Can you support me in prayer?
But na mimi peke nashimama.
But me, myself, I'm standing.
Amen.
Amen.
Tukomale wa ndugu.
Let us grow, beloved.
Miaka 2, 3, 10 ndani ya kanisa hauwezi bakia kwa ile niveau.
2, 3, 5 in church, you can't stay in the same level.
Tunapasha kwa vile hata na maulizo ndio inaonyesha kama tushakomala.
We have to have questions that shows that we have grown.
Hautakuwa nauliza maulizo ya bebe spirituel.
You will not be asking questions of the babies spiritually.
Watu wanaanza maneno ya Mungu leo.
People who start the Word of God today,
Wanaweza uliza makestoni, unakuta kama huyu anaanza mambo ya Mungu leo.
they can ask questions that you say, this person has only just started.
Ule anaweza uliza pastor, kunywa pombe ni kwa dhambi?
You see, they'll ask, Pastor, is drinking beer a sin?
Pastor, eske kuisikia muziki ya dunia ni dhambi?
Pastor, if is listening to worldly music a sin?
Ile kwa makestio ba bebe spirituel.
Those are questions for babies who spiritually, if you are taught well,
Kama ulifundishiwa bien, hauwezi fanya ndani ya kanisa uulize question kama hiyo.
you will not be 10 years in church and start asking questions like that.
Unapasha kuwa usha comprendre.
You have to understand.
Unapasha jua deja ile réponse.
You have to know the answer to that.
Alors inaomba mkue ndani ya kanisa, usio unakuya na masikio yako yote mbili kabisa, una apprendre, unaandika.
We are asking that you come to church with your two ears and understand and write.
Ifo kuwa capable ya kujua vitu fulani haiko tena niveau yangu.
You need to know that some things are not in your level.
Ukikomala vile kiroho,
If you grow spiritually,
Communauté peke itatémoigner.
The community will testify.
Juma najua haongeake vitu ya ovyo ovyo.
Because they know you don't just say things.
Kinywa yako amtokake amo vitu vya uchafu.
Your mouth doesn't, dirty things doesn't just come out of your mouth.
Kuko watu mimi nakutana nao, unakuta mtu papa ya 50, mama ya 50,
There's some people that I see 50 years,
akifungula kinywa anaongea.
once they open their mouth to talk,
Unajiuliza huyu ni Mkristo
you ask yourself, is this a Christian or no?
au hapana? Vitu vichafu wanatoka mkinywa unajiuliza,
Dirty things that are coming out of their mouth,
akitukana anashindia na mpagani,
once they insult, they're worse than a non-believer.
akifanya mablague buchafu tu.
If they joke, it's just dirty jokes.
Unajiuliza huyu mtu kama alikosaka education ya wazazi,
You ask yourself, this person, if they miss their education at home,
at least maneno ya Mungu ilipasha mbadilisha.
at least the word of God should change them.
Juu haiko sie bote ndio tulipataka bahati ya kukua éduqué mzuri na baparents.
Because it's not all of us that had that chance to be properly educated by our parents.
Batu wengine biko hapa balikomala mafamilia, bazazi habakubaéduquer mzuri.
Some people here who grew up, their parents did not educate them properly.
Saa zingine mzazi yake alikuwa mtu mwenyewe peke hakukuwa éduqué vile.
Sometimes the parent themselves, there could be someone that was not educated.
Unaingia mafamilia ingine unakuta mama anatukana, baba anatukana,
You enter in some family, you hear mother insult, father insult.
batoto nao wanatukana.
The children, they're swearing.
Ni kawaida kwao, hawakufundishwaka.
It's normal to them. They were never taught.
Sasa ukishakia ndani ya Yesu, inaomba ichange,
But when you come in Christ, it has to change.
inaomba istop.
It has to stop.
Hautaendelea kutembea unabeba jina ya Yesu huku unajikomporteza ovyo.
You can't continue and take the name of Christ and then you carry yourself as...
Kinywa yako unapasha tosha vitu ndio unabariki watu.
Your mouth has to bring forth things that bless people.
Kama unayo unasema vitu mbaya, vomi unaanza jikaza kunyamaza.
If you know that you usually say bad things, try hard to just be quiet.
Paske batu mingi biko kwa ndani ya confusion, sasa wanakuangalia.
Because many people are in confusion when they see you.
Na unapatisha jina ya Mungu haya kwenye unapita.
And you're shaming God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nafikiri ukishakuwa kweli mtu unajipatia maisha yako yote ndani ya Yesu,
I think if you become someone that has given their life to Christ,
pale kabisa unafika kipindi nyewe ushapokea Yesu.
then you get to a level where you have received Christ.
Unampatia maisha yako yote.
You give him all your life, and he becomes your boss, and he's in control.
Yeye anakuwa boss, anakuwa control. Kila kitu kwa afanya unaanza muuliza yeye permission.
Everything that you do, you ask him for permission.
Na kuvala yeye unavala mpaka yeye akupe permission.
Even to dress the things you wear, he has to give you permission.
Haleluya.
Amen.
Badada haleluya.
Amen.
Haleluya wa mama.
Hallelujah, Mama.
Kitu mimi naomba tu apprendre.
One thing that we need to understand,
Okay, tuko naishi ku dunia yenyewe fashion iko na change every day.
yeah, we live in a world where fashion changes every day.
Lakini ukumbuke siku moja uliletaka maisha yako kwa mtu mmoja anaita Yesu.
But remember, there's one day you took your life to someone that is called Jesus,
Na ulimwambia unapenda akuwe boss wako na akuwe sauveur wako, akuwe seigneur wako.
and you told him you wanted him to be your boss, your savior, and your Lord.
Na ulimwambia unampa maisha yako mzima.
And you told him that you give him your whole life.
Yeye ndio atadirige maisha yako.
He's the one that will deal with your life.
Kama kweli ulimpatia yako Yesu maisha yako,
And if for real you gave your life to Christ,
hatuko na comprendre kama ulipatia na Yesu maisha lakini ungali unavala mavazi za dunia.
we don't understand, why did you give Christ your life and yet you're still dressing worldly clothes?
Juu ya nini mpaka leo ungali unavala sawa jinsi watu wa nje tuko navala?
Why are you still dressing like those non-believers?
Unapatisha jina ya Mungu haya kwani mavazi yako iko naleta scandal.
You're shaming the name of God because your dressing is what brings scandals.
We hauna besoin ya kukuwa star ya movie kuvala kila kitu kwa tokea.
You don't have to be a star of anything that comes out.
Unapasha jiangalia.
You just have to look at yourself.
Wewe unafanya kila kitu juu ya kuplease master wako who is Jesus.
You, the one that is doing things to please your master, who is Christ.
Bastar biko wanavala n'importe quoi juu ya kuseduire batu waende kwa shetani.
The stars are just wearing things to seduce people so they can go to the devil.
Haleluya.
Amen.
Sasa utachagua.
So you choose.
Sasa unavala kwanza, angalia kukioo, angalia yule Yesu mwenyewe sio ulipokea kama anafurahia vile mavazi yako.
When you're dressing, you stand in the mirror, look at yourself and ask yourself, will that please to Christ?
Ndani ya Yesu hakuna kukua katikati.
In Christ, there is no being in the middle. It's either you give him 100% or you don't.
Hakuna 50-50 kwa Yesu.
There's no 50-50 with Jesus.
Au unampa Yesu maisha yako yote au unamwacha.
It's either you give Christ your whole life or you don't.
Hautampa 50 kisha mwambie no, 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 hii mambo hii I like dressing sexy.
You can't give him your life 50 and say, oh, I like dressing sexy.
Kama una choose half, then go the other way.
If you choose half, go the other way then.
Kwa Mungu mambo yote iko strict.
Because with God, everything is straight.
100%.
100%.
Haleluya les jeunes.
Amen.
Kama unachagua Yesu ni 100%.
If you choose Christ 100%,
Inaomba nafanya ile sacrifice ya kuacha manguo ulikuwa unapenda ndani ya dunia
it means you have to make the sacrifice of leaving those clothes that you loved in the world
juu ya kuglorify ile Yesu mwenye unaanza naye relation sasa.
so that to glorify the Christ that you have started a relationship with.
Bien sûr barafiki yako watakucheka sana unafanana mzee.
Yeah, your friends will laugh at you that you dress like an older person.
At least uko na please master wako.
At least you're pleasing your God.
Les jeunes, haleluya.
Amen.
Kwa asubuhi ya leo nashukuru Mungu juu ile ndio message nilikuwa nayo.
I thank God for today because that was the message that I had.
Najua haiko facile kuservir Mungu 100%.
I know it's not easy to serve God 100%,
Surtout les jeunes wenye kunaishi wakati niko très difficile.
especially the youth who are living in the time where it's really hard.
Matentation ziko mingi sana.
There's a lot of temptations.
Seduction iko mingi sana.
Seductions are many.
Lakini kama unaomba roho ya Mungu ikupatie nguvu,
But if you pray for the Holy Spirit to give you strength,
na unakuwa close kwa watumishi wa Mungu akusaidie jinsi ya kuendelea ile safari ndani ya Yesu.
and if you come close to the servants of God so they can guide you into that journey,
Na unachagua watu ndio unaenda nao njia moja, njia ya Yesu.
and you choose those that are going the same way to Christ, they will help you.
Batakusaidia uendelee safari mpaka utafika.
They'll help you go until you reach there.
Haleluya.
Amen.
Haiko facile mais ndani ya Yesu
It's not easy, but in Christ,
na usaidizi ya Saint-Esprit
but in the help of the Holy Spirit, we will do it.
tutaweza. Mungu anibariki nyinyi wote katika
May God